Na kwenye taarifa nyingine, Samuel Chacha, mwanamume wa umri wa miaka 54 kutoka Ndimaru, Kuria, kaunti ya Migori, aliyepigiwa simu na Rais William Ruto, amesimulia kuhusu simu hiyo. Chacha ambaye sasa amekuwa maarufu, alielezea jinsi alivyozungumza na rais kwenye simu hiyo, ambapo rais alikuwa anamuuliza amuelezee jinsi mbolea ya bei nafuu ilikuwa imewafaidi wakulima eneo hilo la Kuria. Chacha ambaye anamiliki shamba la ekari 5 lenye mihogo, viazi tamu, ndizi, kahawa, mahindi na maharagwe, anasema alielezea rais kuwasaidia wakulima kupata soko la mazao yao kwa bei yenye faida.
Tunaweza funguliwa cereal, tuingize mahindi kwa cereal board. Sasa akasema hiyo ndio sasa serikali ndio kazi yake sasa ataingilia. Nikafurahi na wale tulikuwa nao wakafurahi, hata walisimama tu wakapiga makofi mahali walikuwa. Naomba kwa sasa hivi kwa mwaka huu mbolea tunapata kwa njia nzuri, kwa utaratibu uliopo. Juu mheshimiwa alikuja akaangurumia hawa watu, wamesimama mpaka sasa hivi hawakuji kununua mbolea kwa cereal au kwa wakulima wenye wamechukua. Ile propaganda zilikuwa kwamba ziliisha. Na akasema sasa mpango unaokuja cereal zitafunguliwa. Akasema cereal sasa hivi zitafunguliwa, mtaingiza mahindi kwa cereal boards kwa msimu unaokuja. Hii sasa hivi tunanunua kwa 2500. Naweza toa hiyo 500 kusudi sasa tusilie kabisa na hali ya mbolea, kila mtu aende kwa shamba ibaki shilingi 2000. Ndio akacheka akasema tupunguze, akacheka tu akaacha.
Nilifurahi sana. Akaniambia rais kuna mwingine amemwekea credit. Tulifurahi sana, alikuja akatulisha vizuri. Ile nyumba kubwa na mimi wale watoto marehemu alimwachia, alitupea at least kila mtu kitu. Tulifurahi sana.
Taasisi ya masorovea nchini ISK imepinga.